Kama mtakumbuka kwenye taarifa yetu ya mwaka jana, vile vituo ambavyo wamiliki wake kwa namna moja ama nyingine kwa makusudi walifanya njama za kufanya udanganyifu kwenye mitihani vilipata adhabu ya utengo wa kufungiwa kwa vituo vya mitihani mpaka pale baraza litakapojiridhisha kwa vituo hivyo sasa viko salama kuendesha mitihani katika maeneo yao. Na vituo hivyo vilipokuwa vinarejea kufanya mtihani wa marudio, vilipewa vituo vingine maalum vya wao kufanyia mitihani. Kama mtakumbuka, vituo hivyo vilitangazwa. Labda nirejee tu kusema kwa mfano kwa Dar es Salaam, kituo cha ukiangalia pale kituo cha Hazina, tulisema hawa watafanyia Hazina, New Hazina watafanyia Oysterbay. Mwaka jana tuliwaambia hivyo. Hata wale wa Atlas walifanyia Bongoyo. Kule Ubunge Font of Joy walifanyia Mbezi, na Aninyundumi walifanyia Mbezi, na Atlas walifanyia Upendo. Lakini kama mtakumbuka kule Mwanza Jiji, wale wa Kisiwani walifanyia kwenye shule moja ya msingi inaitwa Kakebe, na wa Alliance walifanyia kwenye shule ya Baila. Hata ukienda Kondoa, ile Kondoa Integrity walifanyia shule ya Bicha, na Bariadi, yani Bariadi Alliance walifanyia shule moja inaitwa Herbert Kapa na kadhalika. Kwa hiyo vituo hivyo vya mitihani bado vimefungiwa. Kwa hiyo vitaendelea kufanyia mitihani yao watahiniwa kwenye vituo ambavyo vilipangwa na baraza mwaka jana. Na bado tunaendelea kutoa wito kwamba shule zote nchini zijiepushe kabisa na kufikiria ama kupanga na kutekeleza njama za udanganyifu. Kamati zetu za mitihani za mikoa na za halmashauri na wasimamizi wote nchini wamefundishwa vilivyo mwaka huu. Wao wataangalia kwa upana namna ya uzingativu wa kanuni za mitihani. Na nitoe wito kama nilivyosema kwa wamiliki wetu wa shule, wamiliki wa shule binafsi, wasiingilie shughuli za mitihani. Waache vituo vyao. Vituo hivi sasa hivi ni vituo maalum, ni vituo vya mitihani, kwa lugha nyingine ni vituo vya baraza kwa sasa. Waache shughuli ya tathmini ifanyike vizuri kwa kuzingatia kanuni za mitihani.